Sahih al-Bukhari أي الكتاب الذي جمع فيه البخاري الأحاديث الصحيحة، ni kile kitabu ambacho amekusanya al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam ambazo ni sahihi. والإمام البخاري الفذ البحر إمام المسلمين أمير المؤمنين في الحديث. Imam al-Bukhari ni أمير المؤمنين katika kuzifahamu hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Al-Imam al-Bukhari rahmatullahi ta'ala alayhi, ambaye kitabu chake kama alivyotaja Sheikh Al-Fawzan asema huwa al-Imam Muhammad ibn Ismail al-Bukhari. Kwa kweli ni aibu kwa Muislamu akiulizwa al-Imam al-Bukhari jina lake na baba yake tu aseme al-Bukhari kisha hajui Muhammad ibn Ismail al-Bukhari, kwa sababu umaarufu wa Imam al-Bukhari umeenea kwa kila Muislamu. Rawahu al-Bukhari, aelewa kuzungumzwa nini. Nisbatan ila Bukhara, baldatun fi al-mashriq. Bukhara ni sehemu akanasibishwa Imam al-Bukhari rahimahullah na ile sehemu. Kama mtu kwa mfano aishi Madina aitwe al-Madani, وهكذا. وكتابه أصح كتاب بعد كتاب الله. Kitabu cha Imam al-Bukhari ndiyo kitabu kilichokuwa sahihi kabisa baada ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam al-Bukhari rahmatullahi alayhi qila innahu kana au lamma kana صبيا يحفظ 70,000 حديث سردا مع السند. Akiwa bado ni kijana mdogo, mtoto mdogo, ahifadhi hadithi 70,000 na sanad sardan. Wakati wote ukimuuliza hadithi yoyote, yakulu laka hadathani fulan an fulan, mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akiwa kijana mdogo sana, rahmatullah alayhi. Na Imam al-Bukhari rahimahullah kuna mengi ya kuzungumza kuhusu yeye, lakini tutagusia baadhi tu watu wamfahamu nani Imam al-Bukhari. Siku moja amekaa katika halqa ya mwalimu wake Ishaq ibn sawa sawa, muhadithina wasema Rahoya, lakini ahlu nahwu wasema Rahawayhi, lakini النطق الصحيح Ishaq ibn Rahoya, ambaye alikuwa katika safu ya Imam Ahmad rahmatullahi alayhi majma'in. Tizama, mwalimu akazungumza maneno akasema, lau kama mmoja wenu atakusanya katika kitabu ahadith sahihi peke yake za Mtume sallam. Al-Imam al-Bukhari asema fawaqa'a dhalika fi qalbi, lile neno likaanguka ndani ya moyo wangu. Yani akajiambia nafsi, kwa nini nisiwe mimi nitakusanya kitabu hicho? Akazunguka miaka 16, kilomita nyingi sana, Atembea akikusanya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam sahih. Na kila hadithi aliyoandika katika kitabu chake kabla ya kuiandika aliswali rakaa mbili. Sasa zihesabu zile hadithi katika Bukhari uone zile rakaa zote zile mbili mbili times 2. Kamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kuiandika ile hadithi. Akazunguka miaka 16 nchi mbalimbali, akachukua kutoka kwa zaidi ya mashekhe 1000, soma kwa huyu, kwa yule, kwa yule. Rahal min halqa ila halqa, min baladin ila balad, akusanya hadithi za Mtume sallam. Na yataka ufahamu kuwa usafiri wa wakati ule si usafiri wa leo, ni kuwa wasafiri kutoka nchi moja mpaka nyingine kwa ngamia. Hata punda pia hawezi masafa mengine, au farasi, yabidi wakati mwingine utumie ngamia. Azunguka kutoka sehemu moja mpaka nyingine. Akakusanya kitabu chake maarufu chajulikana kama Sahih al-Bukhari.